Naitwa Msukuma, mbunge wa Geita vijijini. Nazungumza na vyombo vya habari kwanza kumshukuru sana Mheshimiwa Rais wa awamu ya sita, Rais Samia Suluhu Hassan, kwa kweli kwa kazi kubwa anayoifanya. Lakini nataka niseme tu sisi kama wanajimbo la Geita vijijini tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa mabilioni ya pesa ambayo ameweza kutuletea katika kipindi chake hiki cha miezi 8. Katika kipindi awamu ya kwanza tukiwa bungeni mwaka jana tulilalamika sana wabunge kuhusiana na swala la miundombinu ya mabarabara, lakini Mheshimiwa Rais alituahidi kufanya chochote kitu. Tukiwa katikati ya bunge la mwezi wa sita mwaka jana alitupatia milioni 500 kwa ajili ya kwenda kukarabati miundombinu ya barabara, lakini baadaye tena akatupatia bilioni 1 kwa ajili ya kuendelea kukarabati miundombinu. Sisi wanajimbo la Geita kwa miaka mitatu, mitano, sita iliyopita tulikuwa tunapata kwa mwaka ikizidi sana kwa pesa tu ambayo inakuja direct kwenye TARURA haikuzidi shilingi milioni 600. Sasa kwa kipindi hiki kifupi tunazungumza swala la bilioni 3.5 tayari zimeshateremka jimboni. Tuna bilioni 1, tuna milioni 500, tuna bilioni 1 nyingine, tuna milioni 500 nyingine. Tayari tuna bilioni 3 zimeshateremka kwa ajili ya TARURA. Hapo sijazungumza swala la TANROADS. TANROADS peke yake tumepewa kilomita 20 ambazo tayari Mheshimiwa Rais ameshatoa kibali. Hii ni kazi kubwa sana ambayo Watanzania wote wa jimbo langu tunahitaji kumpongeza na kumpa sifa Mheshimiwa Rais, lakini pamoja na wale anaosaidiana nao. Na hii inanipa moyo kama mbunge kwamba yale ambayo nimekuwa nikiyalalamikia bungeni serikali inayasikia. Na tunaenda kipindi cha bajeti tunayo mengi, lakini kwa kipande hiki ambacho tumemaliza mwaka mmoja, na imani kubwa sana watu wa jimbo langu wanafurahia awamu hii ya sita. Lakini Mheshimiwa Rais ametupatia pesa nyingi tu za madarasa. Na katika kipande ambacho mimi niliumia sana ni kipindi ambacho Mheshimiwa Rais alikopa ile bilioni trilioni 1.3 ambayo ilipitishwa bungeni, kamati zikajadili na tukakubaliana na kila mtu akapewa kipaumbele na serikali ikatupa pesa kwa ajili ya kujenga. Tunavyozungumza leo, ukienda majimbo ya vijijini kama kwetu ambako watoto walikuwa wanasoma peku, wanakaa kwenye vumbi, leo wako kwenye vioo, wako kwenye vigae. Ni swala la kupongeza sana, na ndio maana nilipokuwa namwangalia Mheshimiwa Rais siku anawakabidhi zile hela wakurugenzi, wakuu wa wilaya, wakuu wa mikoa, kuna maneno aliyaongea na inauma sana, kwa sababu mimi mwenyewe nilikuwa nasoma mitandao wakati Mheshimiwa Rais amekopa ile trilioni 1.3. Watanzania wengi hawakumuelewa, hata mpaka wakule vijijini, kwamba nchi inaenda kwenye madeni, nchi itauzwa na maneno mbalimbali. Lakini Mheshimiwa Rais tunampongeza, akaziba masikio. Ameziba masikio, leo mafanikio tunayaona vijijini. Lakini cha kushangaza, kuna watu wachache ambao wanadhani hii ni fursa ya kupiga. Na ninakumbuka sana maneno ya Mheshimiwa Rais, na ndio inanifanya nizungumze. Aliwaambia yoyote atakayecheza na hizi pesa za UVIKO 19, huu mkopo wa trilioni 1.3, ataitambua rangi yake sahihi ya Mheshimiwa Rais. Hayo na nukuu ni maneno ya Mheshimiwa Rais. Sasa rais anaposema hivyo, ina maana sisi ambao tunamsaidia ni lazima tuwe na wivu na tuone namna ya kumsaidia. Kwa nini mpaka rais anatamka anasema mtaitambua rangi yangu halisi? Hii ni alikuwa na maana kwamba watu wasiguse hizo pesa. Lakini nazungumza kwenye halmashauri yangu ya Geita, kumekuwa na ufujaji mkubwa sana, na mimi niliamua ninyamaze ili kwanza tukamilishe yale madarasa, halafu sasa ndo nimueleze rais kwamba kuna watu wako jimbo la Geita vijijini, mkurugenzi na watu wake wanataka yani nadhani hawakukuelewa kwamba atakayezichezea hizi hela ataitambua rangi yako sahihi. Sasa ningeomba sana serikali ianze na kupeleka timu pale DC Geita, halmashauri ya Geita vijijini ambayo mimi ni mbunge wake. Nilitoa mfano mdogo tu kwamba ukichukua halmashauri zote zinazotuzunguka pamoja na halmashauri ya Geita mjini ambayo ndo kama senta yetu, wamechonga madarasa, madawati madirisha haya ya aluminium kwa shilingi 270,000, 280,000. Lakini sisi kwenye halmashauri yetu, angalia cha ajabu, sisi tunakaa Geita, kuna watu wanafanya hizo kazi za aluminium na wamepewa na Geita DC mjini kutengeneza madirisha yale na kuyapachika na kuyapeleka kwenye shule zote kwa shilingi 275,000, 280,000. Lakini sisi halmashauri yetu hakuna kikao, hakuna kilichofanyika.
Mkurugenzi kaondoka na mtu mmoja wawili, wameenda pale wamezungumza na wale vijana wa Geita mjini, wameshindana ganji. Mkurugenzi huyo mpaka Nzega, shilingi 320,000 dirisha moja. Hebu jiulize, shilingi 45,000. Hebu piga hesabu moja, darasa moja lina madirisha mangapi? Zidisha mara madarasa 356. Karibia milioni 70 sijui 100 huko zimepigwa kienyeji tu. Na alafu cha kushangaza kabisa, mtu anachukua cash anampa mtu kabla ya kusupply. Huo ni utaratibu wa serikali ya wapi? Tumekuja kwenye simenti, mtu anachukua cash ya kwenye akaunti ya Amana, anaenda kudumbukiza kwenye akaunti ya mfanyabiashara bila tenda, bila security, bila chochote. Yaani utafikiri anatoa hela za nyumbani kwake mfukoni. Unamwekea kwanza, yani tumejikaanga na mafuta yetu wenyewe. Tumenunua simenti Tanga kwa keshi yetu, halafu mfanyabiashara anaanza kutupangia, leo analeta lori moja, kesho analeta lori tatu, mkipiga kelele zinakuja lori mbili. Huu sio utaratibu. Yote haya ni kwa sababu ni ganji, kwamba itabidi uweke keshi ili uchukue cha kwako, halafu na mimi ni supply. Sasa Mheshimiwa Rais, ni vitu ambavyo vinasikitisha kwa kweli, kwamba kama wewe uliandikwa kwenye mitandao unatukana na wewe mwenyewe rais ulisoma watu wanakuchallenge kuhusu trilioni 1.3, halafu inaletwa, si bora zingebaki bakaa hizo watu walizokula ganji. Mimi niliona ninyamaze kwanza, tumalize kwanza agizo la rais, alafu ndio tushughulike taratibu na utaratibu. Ninaomba sana Mheshimiwa Rais, peleka timu ikachunguza halmashauri ya Geita DC. Haiwezekani mkurugenzi anakuwa anachota pesa kwenye akaunti bila kushirikisha kamati, bila kupitia popote, anaenda anadumbukiza kwenye hela ya wafanyabiashara. Ina maana utaratibu wa manunuzi wa serikali tumeifuta hiyo sheria, watu wameanza kuwa na maamuzi. Ukimwambia nipe statement tuangalie kwenye kikao cha kamati ya fedha, anasema nyinyi siwezi kuwapa document ya serikali. Utafikiri sisi ni watu wa mtaani. Mimi na kiapo kikubwa kuliko hata mkurugenzi, lakini anakunyima document. Hofu ni kwamba utaona zile transaction zinazohama bila kufuata utaratibu. Mimi namiliki vitu vidogo vidogo, nafahamu kusoma statement vizuri. Kwa hiyo inapokuja statement kila mwezi, nina uwezo wa kuanzisha hata mazungumzo na mkurugenzi kwa nini mnafanya hiki, mnakiuka. Ananyima nyaraka zote. Anasema mimi siruhusiwi kutoa document kwa wanasiasa. Mimi na kiapo kikubwa kuliko cha mkurugenzi. Mimi sijaapa kwenye grupu. Mimi sijaapa kama grupu la WhatsApp. Nimeapa kwa kiapo, TV zinaniona nchi nzima na serikali imeingia gharama kuniweka mimi kama mbunge na ninapata mshahara. Sasa inakuwaje mkurugenzi anakuwa anaficha document ambazo tu zinahusiana na masuala ya pesa? Sasa Mheshimiwa Rais, kwa utendaji huu ni vizuri tuwekee ambao sisi tumekuweko chini huku kwa ajili ya kukusaidia. Tunapopaza sauti, lete timu mapema. Lete timu mapema. Nimeshazungumza Mheshimiwa Rais, nataka hii clip ikufikie. Halmashauri ya Geita tuna magari mabovu, lakini ukienda leo ukapata ripoti ya mafuta tunayotumia, kuna gari zilishakufa miaka 3 hazitembei, lakini zinakunywa mafuta na dereva anasaini. Lakini ukizifuatilia gari ziko kwenye mawe. Tuna gari ya Chikobe hospitali ina miaka 2.5, kituo cha afya pale. Imekufa, haijulikani iliko, hata kituoni haipo, lakini inakunywa mafuta na haitembei. Tuna gari za Wizara ya Elimu, za idara ya elimu, miezi 8 gari hazipo, zimekufa zote, lakini zinakunywa mafuta kila siku. Sasa ukimwambia mkurugenzi lete taarifa tuone hiki kitu kinaendaje, mbona tunasoma taarifa mnakunywa mafuta na gari hazipo? Dokumenti hazionyeshi kwa sababu ya hofu. Sasa mimi Mheshimiwa Rais, hizo dokumenti zote ninazo na ninataka nakuomba sana kwa huruma ya wananchi wa Geita vijijini. Na mimi kama mbunge najua mama unavyotujali matrilioni ya pesa hayo unayotupa. Umetupa pesa ya kujenga ofisi ya serikali ya halmashauri bilioni 2. Umetupa pesa ya kujenga madarasa bilioni 6.9, ndio halmashauri ulioipa hela nyingi kuliko zote Tanzania. Haya, umetupa pesa za kujenga shule mpa milioni 470 ya sekondari. Umetupa pesa ya kujenga maabara, kukamilisha maabara milioni 360. Umetupa pesa ya kujenga nyumba ya mkurugenzi milioni 150. Umetupa milioni 900 na kitu. Sasa hivi vitu vyote ni vizuri Mheshimiwa Rais, tunapokupa taarifa, peleka timu sahihi ya watu ambao hawakubali vitu vidogo vidogo kushawishiwa wala kuhongwa, ili swala lijimalize. Kama mimi nitaonekana muongo kwenye hizi taarifa nazowapa viongozi wangu, niko tayari mniambie nijiuzuru, hata kesho ubunge naacha. Kulikoni rais atoke hapa aje ziara Geita, halafu aanze kuumbua, nyie mliiba hela, mlihamisha hivi, mlihamisha hivi, na libunge upo tu umekaa. Hapana, mimi kwenye ile halmashauri ni sawa na rais wao. Mimi ndo nawasimamia wanajimbo wote. Kula wananchi 385,000 wananitegemea mimi, ndo waliniamini. Waliwanyima watu wamesoma madigrii.
Sasa hivi mimi ni dokta wa uongozi. Kwenye uongozi nataka niwaonyeshe kwenye mfano, kwenye halmashauri yangu. Mtanyooka tu hapa, hamna kitu cha kuchekacheka. Sikupata hii PhD kwa bahati mbaya, nimepata leadership and politics, ndo sahihi kabisa hapa nilipo. Kwa hiyo nikisema hapa kuna upigaji, ni lazima mnisikilize viongozi wangu kwamba kuna upigaji. Tumeni tume ije. Wale ambao wanachunguza weka pembeni, shughulika na kuchunguza. Mheshimiwa Rais ukikuta anasema uongo, hii kitu mimi niko tayari kujiuzuru. Lakini hatuwezi kukubali rais anasimama kwenye TV anasema msizile hizi hela. Mimi sio mkali, alieleza. Lakini ukila hizi pesa utaitambua rangi yangu sahihi. Sasa mimi mheshimiwa, kama msimamizi wako jimboni, wala sihitaji kutambua sura yako sahihi. Kila mtu atabeba msalaba wako. Mimi natimiza wajibu wangu kama mwakilishi wako kwenye jimbo. Ninayazungumza haya ili uyasikie, upeleke timu yako unayoiamini. Ukikuta hapa hakuna ubadhirifu wa kuanzia mamilioni ya mamia kwenda juu, niko tayari kujiuzuru ubunge. Tunapata pesa ya CSR. Pesa ya CSR kwa mwaka sisi halmashauri yetu tunapata bilioni 4.5. Mheshimiwa Rais, za mwaka 2020-2021 bado ziko kwenye akaunti. Sasa hivi tunaingia ni ubishani tu. Kila mtu ni mkubwa, ukimwambia mkurugenzi ana la kwake. Ukienda huku mwisho na wazungu tumewachanganya, wameamua kukaa tena na hela. Na zile hela mimi ndo nilipigwa mabomu nikalala nikaendesha kesi siku 7 niko rock up mpaka nimekuja kushinda kesi, tunalipwa material ya hela. Halafu amekuja mtu mwingine leo anaamka na hili, leo anaamka na hili. Tunajenga soko kutumia CSR ya Geita. Tunajenga soko la Katoro. Wamefanya revaluation mpaka milioni 300 kwenye jengo la ghorofa moja, milioni 250. Sasa vitu kama hivi mheshimiwa, sisi wengine ni wachumi. Halafu ukizingatia mheshimiwa Rais, mimi ni daktari, siwezi kukubali huu ujinga hata kidogo. Kabla hawajaitambua sura yako, mimi wataitambua ya kwangu. Huo ni wizi ambao mimi siwezi kukubali. Haya material unayoniletea, natarajia baada ya miaka yako 10 kumaliza urais, mimi jimbo langu halitaitwa Geita vijijini, litakuwa limekamilika. Umenipa lami. Ukienda sasa hivi kuna bilioni karibia 5 za maji, watu wako kazini. Ukija huku tunajenga lami, halafu mtu anakuja anashika hela anachezea anavyotaka. Nikuombe sana Mheshimiwa Rais, mimi kama mwakilishi wa halmashauri ya Geita, haraka sana mnisaidie, mniletee timu ya uchunguzi, na wanaochunguzwa wanaweza kuwa, huwezi ukamchunguza mtu afu yuko kazini ana relax anarekebisha makaratasi. Toka amekuja waziri wa TAMISEMI, watu hawalali wanarekebisha makaratasi, lakini mimi tayari nimeshachukua document zote ninazo. Kwa hiyo yeyote atakayebadilisha, atakayeingia mkingi, mimi niko tayari kupambana naye. Lakini lengo kubwa ni kutimiza yale matakwa ya Mheshimiwa Rais na kauli aliyoisema kwamba pesa zetu za UVIKO zisichezewe. Matrilioni mama unayoteremsha kabla ya wewe hujaja kujua wezi, sisi tutakusaidia kujua wezi. Sina kazi zaidi mbunge kusimamia miradi ambayo ninapewa na serikali. Kwa hiyo niwaombe sana, nimeona na Watanzania wengi baada ya kuruka ile clip yangu, namwambia mkurugenzi Bisha nitoe document. Sio kwamba nilikuwa nabahatisha, nyaraka ninazo ambazo wamepiga dili. Na mimi ni kiongozi, nikisema ninafika mahali roho inauma, kwa sababu ukiwaita kwa shauri wanakudharau. Hebu jiulize, mtu inakuaje anaenda anavunja jengo la hospitali, anaweka benki. Benki si tunaweka hela zetu za halmashauri tunakatwa. Benki imepewa jengo bure miaka 5. Halafu mkurugenzi mwanasheria, una mwanasheria una vicheche tu hao. Kwa hiyo nimeamua niaseme haya, hii clip ifike kwa wahusika. Swala hili sio swala la mizaha, na Mheshimiwa Rais ulitamka mwenyewe kwamba atakayechezea hizi pesa ataijua rangi. Na mimi nakutetea mama, ulivyoandikwa mitandaoni, ulivyotukanwa. Sasa sisi wabunge tukishiriki tena watu wanapiga dili, tungebaki na bakaa, tungejenga hata shule ya viziwi, tungejenga hata shule ya watoto wenye matatizo maalum. Hela zimegawana tu, watu wanapanda. Unajifikiria mtu, rais katoa fursa ya kugawa kila jimbo, kila halmashauri. Unaacha kutoa riziki ya halmashauri yako unapeleka kwenye halmashauri nyingine. Unavuka Kahama, unavuka Bukombe, unavuka Kahama, unavuka Shinyanga, unaenda Nzega, unafuata ganji ya 45,000 kwa dirisha moja. Hii kitu haiwezekani. Niko tayari timu ije bila mizaha, wachunguzwe hawa watu. Niko tayari kama nitasema uongo kwenye mafuta, upigaji wa mafuta kwenye halmashauri yangu, upigaji wa hela za UVIKO, kama nitakutwa nimesema uongo, niko tayari kujiuzuru ubunge wangu. Nazungumza kwa niaba ya wananchi 385,000 wa jimbo la Geita vijijini. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais, na mimi nitakuwa mkali hapa. Hii ni preamble tu. Nitakuwa mkali mara 15 kwa sababu nimeshawahi kuwa mkali na pesa zilikuwa zinakuja kidogo. Sasa hivi tuna material ya hela kwenye account, nitakuwa mkali mara 2. Kama wananchi waliniamini kulisimamia hili jimbo, litasimamiwa usiku na mchana. Niwaombe sana tume iende, atakayepona apone, atakayeliwa msumeno aende.
Mimi sina kazi yoyote kwenye halmashauri yangu, nawakaribisha kama kuna chochote nimeshiriki na mimi nitaandikwa kwenye ripoti, lakini nimeamua niseme ili kulinda ile kauli ya Mheshimiwa Rais na shukrani kwa ajili ya wananchi wa jimbo langu kwamba kiukweli matrilioni ya Samia amebadilisha sana jimbo la Geita vijijini, ambako leo ukifika unaweza kuamua kuzunguka kila kona. Hatuna barabara mbovu, zimebaki chache kwa kipindi chako hiki cha muda mchache. Je, miaka 10 tutakayokupa? Ina maana yake leo nimekaa mimi ubunge awamu ya pili, mwenyekiti miaka 5, meya mwaka sijui 5, diwani. Leo watu wanaungurumisha lami huko, halafu mtu amchezee rais kama huyu, tunaanza kusema sijui nini sijui nini. Hata kama ni kabila yangu Msukuma, fukuza tu kama ni mwizi, wala sitatetea. Hii nchi ni ya kwetu sote. Tunataka watu waaminifu, na sisi tunaona wivu. Ukiingia kwa mfano jiji la Dodoma, nimeona Klaus leo wanatangaza miradi, wana magorofa, wanajenga soko la machinga kwa mapato ya ndani. Hebu angalia sehemu ambayo inakusanya bilioni 10 kwenda mbele, halafu tunaanza kuganga ganga njaa na watu wababaishaji wanaiba mafuta, wanaiba diesel. Fukuzilia mbali watoto wako vijana wana hali, wanataka kutengeneza CV. Chukua vijana weka hapo wafanye kazi, hao wazee pangia kazi zingine za uzee.
Kaka nakupigia dakika moja, mkeka tunakuja tunautoa, niko na wazungu hapa kidogo na kikao nao. No problem, my phone. So unasikia? Okay. Haya. Ule mkeka nakuja tunautoa kupitia Wasafi Bet. Sasa nyinyi ndo wale wazungu ambao nilikuwa nasubiri tuongee. Hi, good morning. Yeah, no, eka bwana huko. Sasa na hivi ndivyo jinsi rahisi ya kujisajili kwenye beti yetu pendwa ya Wasafi Bet. Unaingia kwenye browser yako ya simu janja, unaandika www.wasafibet.co.tz. Sasa sisi tumefocus zaidi kwenye kujisajili. Tunabonyeza kitufe cha jisajili ambacho kina rangi ya manjano. Tunakutana na kitu namba ya simu, neno la siri, thibitisha neno la siri. Na hiyo ndiyo njia rahisi ya kujisajili na Wasafi Bet. Jisajili leo ushinde.